Tunapouimba, tamani, tamani, tamani Mungu atoke katika kiti chake cha enzi kukuhudumia, achilie baraka zake juu yako, achilie wema wake juu yako. Yeah. Wimbo
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuweko hapa jioni ya leo. Ndipo Paulo alipokuwa akienda, Petro alipokuwa akienda hekaluni wakati wa jioni, alimkuta kiwete mmoja ambaye amekaa katika mlango kwa muda mrefu, na alipomuona alimwambia, wataka tufanye nini? Naye alisema, nataka mnisaidie. Naye Petro alitamka maneno yale ambayo jioni ya leo tunahitaji kuyasikia na kuyapata kutoka kwako, e Bwana. Alisema ya kwamba nikupacho ndicho kile nilicho nacho. Kwa jina la Yesu, inuka tena katika ibada hizi Bwana, na Novemba hii Mungu ambayo umetupatia sisi kama watumishi tunacho kitu, na sasa tunataka kuachilia kile ulichotupa, tunakiachilia kwa watu waliopita kwenye shida, wanaopita kwenye mateso, ambao wanahangaika kuvuka nafasi. Neno lako, maombi, maombezi na ushirika vikatembee kwa nguvu na uweza. Tulicho nacho ndicho tunachokiachilia, ulichokiweka ndani yetu ndicho tunachokiachilia, kile ulichojenga kwa miaka ndani yetu ndicho tunachoachilia. Watu wasimame tena, watu watembee tena, watu wasikie kuishwa tena. Iwe ni neema, tuwe neema kwenye maisha yetu, yaanzie kwangu yakaenda na kwa mtu mwingine. Na kupenda e Bwana, ambaye unaachilia jambo la maana sana na umeachilia wingu la maana sana. Siku hizi tatu utuhudumie kwa nguvu zako, ikawe ni Novemba ya kukumbuka ya kwamba mateso yetu, Jamani, haleluya. Na mshukuru Mungu nimekuwepo na muda mrefu wa kazi nyingi, lakini wakati nikiwa naendelea nilisikia wivu wa Bwana ndani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mwezi huu wa 11 tutafanya semina kwa siku 3, na hiyo semina itakuwa na neema ya ajabu sana. Na hata mimi ninajua kuna neema inafunguka ndani yangu na kuna neema inafunguka. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anaponenea mambo kama haya huwa sichukulii kirahisi, kwa sababu Mungu wa kwangu ni Mungu yule ambaye akisema amesema na habadiliki. Haleluya. Ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata milele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa, tutahudumu kanisani hapa tukiwa watumishi wawili kila siku. Amen, amen. Mimi ni mwalimu kwa huduma, lakini tunaye Apostle Ligembe ambaye atafanya huduma hapa. Baada ya kutuweka neno, inayofuata ni maombi na maombezi, anafanya yeye. Mimi nitamalizia ushirika Jumapili. Haleluya. Kwa hiyo ni muda ambao kama unajitambua katika wingu na kalenda za kimungu, lazima ufahamu kuna jambo la Mungu linafanyika. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie rafiki yako karibu kwenye ibada. Hongera kwa kushinda gharama nyingi za ibada hizi. Maana wengine wana hoja kubwa, mvua ilikuwa kubwa, lakini sisi Mungu ametupa neema ya kuweko mahali hapa kwa sababu ana jambo na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu ni ule ule, lakini una mafuta mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wao wenyewe mnaharibu taratibu. Naharibu taratibu. Mimi tena ni mtu wa utaratibu. Msirudie kuharibu. Bwana asifiwe. Hatuleti maji hapa kanisani siku hizi. Sema amen. Mwambie rafiki yako hamna maji hapa kanisani. Ukileta maji unaweka mapema madhabahuni. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu niwape taarifa, nimejaa sana, kwa hiyo msifanye vitu kimakosa, unaweza ukalia. Semeni amen. Yaani nawapa taarifa ya uhakika, nimejaa sana. Chochote chaweza kutokea. Na wala siwatanii, nawaambia kweli ya Bwana. Nina wivu mkubwa na Mungu. Kuna watu wanne watano ambao Bwana nataka nisaidie kuwanyanyua katika nyumba hii. Na wale ambao watasikiliza neno la Bwana. Kuna watu ambao nguvu zao zimepungua sana, na Mungu alisema atajaza kitu kingine kipya ili kuwasaidia waende. Kwa hiyo nina wivu mkubwa na Bwana. Amen. Kwa hiyo twende kwa utaratibu. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Iko hivyo kabisa, iko hivyo kabisa. Kuna nyakati ziko hivyo. Nafasi yetu katika huduma. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, mtu na atuhesabu sisi kuwa ni nani? Ni watumishi wa Mungu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nafasi yetu ambayo Bwana ametupatia. Kadri unavyokuja kanisani, lazima utambue mimi ni mtumishi, hata kama kuna jambo linatokea. Nilisema siku ile, wewe unauza mama ntilie, lakini lazima useme mimi ni mama ntilie, jina langu la pili nani? Mtumishi. Haleluya. Usisahau kama uko darasani unasoma, mimi ni mwanafunzi, lakini nani? Mtumishi. Haleluya. Na tulianza kuzungumza kitu cha pili, tulisema ya kwamba baada ya kuwa wewe ni mtumishi, yako mambo ya kuzingatia sana. Na jambo la kwanza ambalo tulisema, lazima ufahamu wajibu wako kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ufahamu wajibu wako kama mtumishi. Na hapa ndipo ninataka kuzungumza kidogo, na nina ufunuo wa ajabu sana, na baadaye tutauachilia kwenye nguvu ya maombi, na baada ya nguvu ya maombi tutaiachilia kwenye nguvu ya maombezi. Lazima kitu kitokee. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wetu wa kwanza kama watumishi ni kumfanyia Mungu ibada. Tulisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Biblia inasema wazi wazi ya kwamba wala tusiache kukusanyika. Ni amri kwa mtu yeyote ambaye ameokoka, baadaye akatoka maisha ya wokovu ya kawaida akaenda kiwango cha kuwa mtumishi, lazima aende ofisini. Niliwaambia ukiwa mtumishi wa Mungu kanisani, katika ibada ni ofisini. Haleluya!
Wivu sana ninapokuwa toka ninaanza huduma na ninaposikiliza, ninatamani kumwambia mtu ibada, ibada, ibada. Usidanganyike. Mambo mengi ya kwetu wapendwa hayajaisha, hayafanyiki vizuri kwa sababu tunayumba kwenye ibada. Wenzetu kwenye ulimwengu wa giza wanapambana kwenye ibada. Sisi ni wajinga, tunafikiria ibada kwa sababu zina neema, zina uhuru, tunafikiria nguvu ya ibada inakuwa ni ya kawaida. Narudia kukwambia tena, kazi yako ya kwanza kama mtumishi, mtu aliyeokoka, lazima umfanyie Mungu ibada. Nilikwambia siku ile ya kwamba lazima ufikirie ni mahali gani pa kumfanyia ibada, mambo gani ya kuzingatia. Na jambo la kwanza nilisema uwepo wa asili ya madhabahu. Uwepo na asili ya madhabahu. Lazima mahali ambako unamfanyia Mungu ibada kuweko na madhabahu, lakini lazima ujue asili ya madhabahu hiyo ni nini. Maana watu wengine kwa sababu ya kutokujua wameamua kwenda mahali pengine, kwenye madhabahu zingine, wanataka kitu kingine, wanakiomba mahali kisipokuwepo. Ana Biblia inasema wakati fulani Paulo alikuwa anatembea, wakati anapita mahali fulani akakuta madhabahu moja imeandikwa kwa Mungu asiyefanyaje, asiyejulikana. Paulo akasema hawa ndugu wanaabudu hata Mungu hawamjui. Hawa watu kumbe ni wabovu sana, kumbe wanakuja hata kanisani kila siku, lakini Mungu hawamjui. Ni kwa sababu hawakuwa wameelewa vizuri asili ya madhabahu yenyewe na mwenye naye. Nilisema hapa, madhabahu hii ambayo Bwana alitupa kuweka hapa Upongoji ni madhabahu ambayo Yesu ni Bwana, linatajwa jina la Yesu kwa uwazi. Ni madhabahu ambayo imeungana na kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hiyo kama kuna mito iliyoko chini ya kiti cha enzi na inafanya uhai wa watu, inafanya uhai wa vitu, hata hii madhabahu inaweza kufanya. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Sio madhabahu ile ambayo kuna mtu alikuwa amekosa chakula, kuna mtumishi alikuwa ameshindwa kula chakula, akafikiria anataka kuja kuchukua sadaka. Sahau kwa mchungaji Batenga, sina njaa ya fedha yako. Nilikwambia faida yangu kubwa, tukutane mbinguni baada ya maisha hapa duniani. Hiyo ndio kitu kikubwa kwangu. Mengine baba alijitahidi, alinisomesha, nina elimu nzuri, naweza kufanya kazi, lakini hapa sipo kwa sababu ninahitaji hela. Niko hapa kwa sababu ninatamani kumwambia mtu fanya hili, fanya hili, upate mara 100 hapa duniani, lakini usisahau tukutane kwa Bwana. Huo ni msukumo wa kuhani wa hii madhabahu. Sio mtu aliyekuwa anafikiria juu ya mambo machache yanayotokea kwenye maisha. Hapana, mimi hapana. Mimi ni kuhani tofauti sana sana. Na msilogwe. Juzi siku moja chache, siku chache zilizopita, mama mmoja katika ibada fulani alikafirika sana. Nikamwambia fedha hii ya sadaka iliyotolewa inapaswa uirudishe, inatakiwa kuingia kwenye kanisa. Yule mama akasema, mchungaji Batenga anataka kula hela zote, na hela zenyewe ni shilingi 200,000 na kidogo, na kati zile hela za sadaka, na mimi nimetolea maelekezo. Kitendo alichokifanya, alifanya maamuzi ambayo sikuyapenda kabisa, na baadaye nilimkemea. Sikufahamu, nilimwambia mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, sina njaa na fedha, lakini ili ujue mimi natumika kwa kusudi la Bwana, Mungu wangu akushughulikie kwa muda udumu. Nilikuwa na wivu sana siku ile, halafu sikujua kumbe amekaa hospitali pale kwa watoto. Juzi nimeenda Jumamosi, ninamkuta yule mama hali yake ya afya inaendelea kuwa mbaya, anaogopa kuniambia, anaogopa kusema. Nikauliza yuko wapi, akasema anaumwa sana. Nikaonana naye, nikamwambia mama vipi? Akasema toka siku ile hali yangu ya afya imebadilika. Sasa mchungaji, naomba unisamehe. Nikasema inuka tu uondoke. Aliondoka pale pale, kesho yake alikuwa amepona. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hatuna hiyo kazi, tunayo kazi zingine. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Leo nataka nimalizie kitu kimoja tu, umuhimu wa ibada. Umuhimu wa ibada. Na kule mwishoni kuna kitu tutakiombea, tutakisukuma kwenye maombi, tutakuwa na neema ya kutusaidia kwenye maombi. Umuhimu wa ibada. Kwa nini mchungaji anang'ang'ana tuje ibadani? Kwa nini haoni jua lilivyokuwa kali anasema tuje? Lakini hata saa hizi mvua inanyesha anasema lazima uende ibadani. Kwa nini? Kuna mambo ya muhimu. Jambo la kwanza, ibada, umuhimu wake wa kwanza ni kujenga mahusiano binafsi na Mungu. Mtu anayehudhuria ibada anajenga mahusiano yake binafsi na Mungu. Unapookoka unapata kuwa mwana wa Mungu, lakini kuokoka hakukufanyi uwe na mahusiano binafsi na Mungu. Watu wengi walipoingia, nasikia mfano unaweza kukusaidia sana. Mimi nikienda kwa Mama Agata nyumbani, huyo ni dadangu, hana shida. Nikienda kwa Mama Agata nyumbani, kama mimi ni wa kawaida kawaida anavyoniona, anaweza kanikaribisha nyumbani kwake, lakini akaweka kiti nje. Si ni kweli eh? Unaelewa vizuri eh? Nikiwa nje, heshima yangu iko nje hivyo hivyo, si ni kweli? Lakini anaweza kasema hapana, huyu hapa jinsi tulivyo na mahusiano naye, hawezi kukaa wapi? Nje. Akanipeleka sebuleni. Hayo ni mahusiano ya pili eti. Lakini kama amekuwa mtu ambaye mahusiano yake ni makubwa, labda ni mtoto wake au ni nani, anaishia sebuleni. Kiwango cha mahusiano kinakupeleka kwenda ndani kabisa. Kwa kadri unavyokuwepo kwenye ibada, kwa taarifa yako, ibada inachokifanya tunapookoka, sikiliza hii kitu kikubwa cha Bwana hapa. Tunapookoka tunakuwa tunazungumza mambo kutoka nje kwenda ndani. Kuna mtu anaelewa neno la Bwana? Ndio maana unakiri, unapewa sala ya toba. Kwa hiyo umezungumza kutoka nje kwenda ndani, ya kwamba sasa nimeokoka, ninakupokea Yesu. Unaelewa vizuri eh? Sasa ukishapokea Yesu, hiyo ni jambo la kawaida, ni nguvu zako zinatoka nje kwenda wapi? Ndani. Lakini ibada huanza ndani kwenda wapi? Nje. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu kwenye ibada ni ya kutoka ndani kwenda nje. Kwa hiyo unaanza, ndio maana tunataka uendelee kuwepo kanisani, maana kila unapokuja mahusiano yako na Mungu ndani yanajengeka, hata kama hauoni. Paulo anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hiyo ndio formula ya mahusiano na Mungu. Hata huku nje wanaweza wakatuona hatuna maana, tumekosa kazi, ndio maana tunakuja kila siku. Sikiliza neno la Bwana, hiyo sio kawaida. Ndani kuna kitu kinafanywa upya siku kwa siku, ibada kwa ibada, huduma kwa huduma, kazi kwa kazi, mpaka unakuwa mtu wa nguvu sana mbele za Bwana. Watu wengi wanaomba wakiwa wapi? Tumekutana na watu wanaomba Mungu, lakini mahusiano yao na Mungu yako chini sana. Anaomba akiwa nje. Hivi wewe unafahamu mtu akikuomba akiwa nje na mtu anayekuomba akiwa ndani si watu wawili tofauti? Kuna jinsi ya kuwajibu, kuna jinsi ya kuwasikiliza. Kwanza ukiwa unaomba uko nje unapiga kelele. Ameandika mwenyewe, na sala zao ni makelele mbele zangu, maombi yao yanakuwa ni fujo sana. Watu wameomba sana, wangependa kuwa matajiri, wangependa biashara, wangependa kupata watoto wengine, lakini unaomba maombi hayo ukiwa wapi? Nafasi yako ni ipi kwenye ile kazi uliyopewa, kwenye ule wajibu uliopewa? Kama unaomba ukiwa unatoka nje, unapiga kelele sana. Anayeomba akiwa amekaa kwenye kiti, kuna utaratibu wake wa kuomba. Amen, amen. Umuhimu wa kwanza ni kujenga mahusiano binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amen.
Jamani, amen. Hey. Oh Yesu. Najua naweza nikaishia hapa hapa, maana nasikia Mungu anaweza kumhudumia mtu mmoja sasa hivi. Haleluya. Jamani, haleluya. Yes. Mahusiano haya ya Mungu, ya binafsi ya Mungu, yanaanza kufanya nini? Cha kwanza, unapoanza kuhusiana na Mungu katika ibada, cha kwanza unachotengenezewa, Mungu anaumba ushirika. Anaumba ushirika, Kiingereza creates fellowship. Mungu anaumba ushirika. Cha kwanza, anakufanya wewe kuwa mmoja wa wabia wa vitu vya mbinguni. Sijui kama kunafahamu mambo ya ushirika. Mambo ya ushirika maana yake faida zetu ni zetu wote na hasara ni kwetu wote. Kwa hiyo Mungu anakufanya hasara yako ni hasara yake, faida yako ni faida yake, raha sio raha. Ndio maana mwimbaji wa nyimbo za kutamani anasema pamoja na wewe. Amen. Anasema pamoja na wewe, kwa sababu anachoanza kutengeneza kila unapokuja ni kama hamna lolote. Lakini nataka nikupe taarifa rasmi kwenye hii seminar, the Big November Seminar. Nataka nikuhakikishie ya kwamba cha kwanza unachotengenezewa, Mungu anaanza kuumba ushirika wa yeye na wewe. Moja. Mbili, anaumba ushirika wa wewe na kuhani. Ya pili hiyo. Ya tatu, anaumba ushirika wa wewe na madhabahu. Ya nne, anaumba ushirika wa wewe na ndugu yako. Ya tano, anaumba ushirika wa wewe na mali zako. Haujaelewa vizuri. Kitu tunaita Kiingereza destination, mahali ambako Bwana amekuweka, kiwango ambacho Mungu amekupatia anakiumba. Wako wengine viwango vyao vya mafanikio vimeumbwa kwenye afya yao. Kwa hiyo Mungu kadri unavyokuwepo kwenye ibada anatengeneza ushirika na afya yako. Kwa hiyo afya yako wewe, watu mpaka wanaweza wakakusema haugui, hafanyi nini, ni kwa sababu destination, mahali ambako unaanzia kubarikiwa na Mungu ni kwenye afya. Mwingine anapewa kwa kitu kingine, kwa kitu kingine, anapewa ushirika na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Ukisoma haraka haraka, kama kuna msomaji anajua kusoma haraka haraka ndio nzuri zaidi, maana ninakaribia kumaliza, muda wangu umeisha kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. 1:1-9.
Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Twende. Unasikia Paulo anavyosema Mungu ni mwaminifu, alipotuita mkato alitupa process ya pili, tuingie katika ushirika. Wewe kuwepo ibadani mara kwa mara inakupa kujengwa kuwa na ushirika na Mungu. Tumekuwa na watu wengi sana kanisani hawana ushirika na Mungu. Jioni ya leo tamani kuwa na ushirika na Mungu. Ushirika wa wewe na Mungu unakupelekea kiwango kingine cha kupata ushirika wewe na nguvu za kikuhani. Lakini ukimaliza hapo, haishii hapo. Kadri unavyokuja kanisani unaanza kusikia ushirika wa wewe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuhani hufanya kazi madhabahuni, na lakini inawezekana kabisa maneno ya kuhani yakapishana na ya madhabahu. Hiyo ni kitu kingine, siku nyingine. Kwa hiyo lazima utengenezee ushirika ndani yako, kuumbe ushirika, kuwepo kule ibadani, mahusiano yako na Mungu yatengeneze ushirika wa wewe na madhabahu pia. Yaani jambo likitamkwa madhabahuni linakuwa lako, wala haulitilii mashaka. Lakini anatengeneza ushirika mwingine, Ambao anakutengenezea ni ushirika wewe na ndugu zako. Anasema upendano wa ndugu na udumu. Sitaki kusoma masomo maandiko mengine. Unakuta una ushirika wewe, lakini ushirika ulionao ni wa wewe na wengine wapendwa. Ndiyo maana ni lazima niwaambieni mimi kama kiongozi wenu wa kanisa, mimi kwenu siwezi kuwabagua, lakini kwa taarifa yenu, kama mimi ninapata nafasi ya kuwa kuhani wako, lazima niwe baba yako wa kiroho. Sema amen. Nikipata hiyo nafasi, lazima nikupendelee, lazima nikusaidie, lazima nikubebe. Maana Bwana ananipa kifua kipana kwa kadri anavyonipa watu wengi, na ananiwezesha pia jinsi ya kuishi nao watu. Kwa hiyo usije ukatamani, kama ukiona leo nimempendelea mtu fulani, usisikie wivu, na wewe siku yako ipo. Maana wakati mwingine tumekutana na watu anajisikia unyonge, mchungaji anapendelea, amempa fulani nguo. Subiri siku yako wewe. Inawezekana kwenye madhabahu haijaandikwa nguo, imeandikwa kitu kingine. Ayaya, huyu mama nilimwahidi simenti, njoo chukue simenti yako hapa hapa madhabahu sasa hivi. Jenga nyumba yako uishi. Kwa ile mifuko miwili 50,000 hapo mama. Siku inafika, sio mambo, kuna siku yako bwana. Hazifanani siku zenu. Kausimwonee wivu mtu. Mimi natengeneza ushirika